Unajua, acha nikwambie, unajua ukianza kutengeneza do, vitu kaa sex is cheap, is cheap for you, huh? It is only the broke boys who want to struggle to satisfy the woman, hmm? You want to struggle to satisfy the woman. And when you have money, it is cheap. You don't struggle sijui 3 rounds sijui nini. 3 seconds of honest work. Akuwe anafaa ku appreciate that time, that 3 seconds. Hmm?
Oh, okay.
Saa hapo ndio I just went to the internet and niangalie what is there. Watu wengine wanafanya nini huku nje yenye that can make them live that kind of life. 'Cause you cannot, huku Nairobi you huwezi survive na mshahara ya 20K a month. That is umeinvest millions kwa hiyo degree.
Yes.
Na bado msee anataka uandike CV ya mshahara ya 20K. Is that an insult? Huh?
So mtu akiwaita scammer juu jiteteaje?
Okay, ati mtu akiniita scammer mimi najitetea aje?
Iko Nini Episode 470, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Iko Nini. Yeah.
Yeah, na kuna wase wagame accuse ama wameni accuse of having a victim mentality and poverty mentality jo.
Uh-huh.
Na kaa kuna msana fight poverty out here ni Onyango Tate. Onyango Tate ni aje jo?
Niko fiti.
Hii jina Tate ilitoka?
Hii jina Tate kwanza ilitoka Twitter. Twitter, watu wanasema X, lakini ilitoka Twitter. Hiyo time nilianza kuwatch video za Andrew Tate.
Yes.
Huyo jamaa alikuwa anani inspire sana, eh? Huyo mtu strong na kuna pesa na kuna madem, eh? Sasa hivi nilikuwa nataka kuwa strong, nikuwe na pesa na pia nikuwe na madem wengi.
Yeah. Si moja.
Eh?
Achia la chrome.
Achiel.
Moja atoshi.
Mwanaume, God did not create one woman for you. Hmm? God created many women for you. Hmm. You have been deceived to think that God created one woman for you. There's no special woman for you. God created many women for you. Yeah.
Okay.
Okay.
Unajua mimi nimekuwa this earth like double the time you've been around. Eh? And I have to know ukimwi inaua, ukimwi inaua. Unasikia hiyo ngoma?
Eh?
Yeah, kuna madha alikuwa anaitwa Princess Julie.
Nimesikia hiyo nini? See, there are so many good women. What makes you think you cannot get many good women?
But you can also get,
Many healthy women, eh?
Eh? Many healthy good women.
you also increase your chances of ayaki.
Eh.
Ayaki ni ukimwi je. Nashindwa. Auogopi?
Si ati ogopi, hiyo ni nini? Hizo ni rare chances. Hmm? Unajua as a man kuna vile unafaa kuwa na mademu wengi. Hmm?
Kwa nini? Okay, nipatie reason ya kuwa na mademu wengi.
'Cause hiyo ndio kitu ina that shows ina respect. Hmm? Inakupea respect. Hmm? So unaona ukiona mwanaume mwenye ako na bibi wengi, huyo mwanaume anapewa respect 'cause first for you to have many women lazima ukuwe na status. Lazima ukuwe na do. So mtu akiona mwanaume ako na mademu wengi, huyo ni mwanaume ako na status, 'cause women will never go for a loser.
Na ukiwa jater,
Hayo jater hiyo ni
amio meaning ya jater, hajui jater.
You guys know Jater ni nani? Yeah.
Jater ni nani?
Si ni yule wa inheritance, huh?
Yes.
Yes.
Like inheriting widows.
Yeah.
Unajua you can inherit widows even if you're poor.
Inheriting hiyo nayo hiyo ni loser nini hiyo siwezi ongelelea, hiyo ni kuwa loser. Mwanaume unafaa kunini, unafaa kuwa na fresh women. Hmm? Many women, good women, high quality women.
Eh.
Wekawe ni high value man, high value man anaendea high quality women. Wengi.
So high quality women ni kaa na akina nani sasa?
Lakini
Hapo ndio natry ku understand.
Huh?
Ni akina nani? Dem kaa nani?
High quality women. High quality women ni dem young, ule dem young mwenye niseme ako 20, 21, 20, ako above 18, but 20, 21, 23 hapo. Na ako na body count kiasi na ni mrembo.
mm.
That's a high quality woman.
Na kuona
Na vile unafanya hivi inakaa ni kama pia kona attributes zingine.
Unaona?
Unajua naongea hivi.
Oh, hizi ni mi kwangu hizi ni attributes za high quality woman.
Eh.
She's young, she has low body count, na she's respectful and beautiful. Easy.
Okay, na low body count kwako ni watu wangapi? 'Cause unajua nini, low body count is relative. Kuna raya ile kisikia 73, oh, that's a low body count.
Oh.
Mm.
Alafu kuna
73. 73. How is 73 low body count? Take 73 people and put in this room. Hmm?
Si unajua tunauliza hivyo. Tunauliza hivyo juu kuna dem anaitwa Lily Phillips, this white girl slept with 1,000 men in one day, si ndio?
Hmm. Hmm. Yeah.
Mm.
So inamaanisha 73 kwake ni low body count. Ilikuwa ni 1,000 dudes wamepanga line pale, wanangojana, umemaliza?
Eh.
Yeah, umemaliza, umemaliza.
Seven. Eh.
So mnangoja ile raya ya Oposorena at least itoke haraka.
Mi kwangu low body count ni 3. Less than 3, hiyo ni low body count.
Mm.
Na utajuaje?
Hiyo ni huh?
Sasa hapo ndio shida, utajuaje?
Ati utajuaje?
Sasa huwezi jua, unajua zi kile nasema.
Kwangu na follow Amerix. Amerix alisema ati kuna vile unaweza angalia kwa makucha.
Alisema hivyo.
Mi si niliona alisema ati kuna vile unaweza angalia makucha, lakini mi sijui hiyo theory yake.
Mm.
Okay, unaangalia kucha alafu kucha zimedunia. Kaa iko na low body count.
Sijui nini, sijui kama imechapa, sijui makucha kama imechapa inamaanisha kuna body count mingi.
Yeah. Okay.
Unaona, mi nilisikia Amerix akisema hivyo, lakini mimi
So wacha saa basi chukue opportunity, girls, just make your nails. You're good. Be a hoe with good looking nails.
Yeah. Like, yeah, if you have bad nails, you're nailed.
Yeah, you've been nailed many times.
Eh?
Mi hiyo nilisikia Amerix akisema. Those sijui science behind it, I don't know.
Si ndio natry kuunderstand sasa wewe as a 22-year old, how do you know that a girl has a low body count?
Mimi.
Unajuaje?
A girl has a low body count.
Are there signs?
Utajuaje?
Mm.
Yeah. Si nikiinteract na msichana, kuna vile tu behavior zingine utaona tu kuna low body count tu.
Mm. Mm.
Kuna tu behaviors, hadi kama mnafanya na yeye sex utajua tu hiyo kuna low body count. Dem akona body count mingi, Hata uingie pale that toto is gone.
Mm.
She won't feel you again. Dem akona body count mingi hata kufeel.
Mm.
Hata kufeel.
Hata
She's gone. She's gone forever.
Zi, unajua.
ama utafeel kuna room for improvement.
Uta feel like, yani kuna vile tu iko tu hivyo. She's gone. Utajua tu hata we mwanaume utajua tu. Ni tu vile sasa uta ignore ati maybe alizaliwa hivyo. Hakuna mtu anazaliwa hivyo. Na anataka kuambia wanaume hivi.
Okay.
You are perfect the way you are. That nuclear weapon you have. God was not stupid when he made it that size. You are perfect. The problem is when you find a woman that has interacted with me, when you see my nuclear weapon, a woman who has interacted with my nuclear weapon, and you have interacted with that nuclear weapon, huh? You won't feel that toto. That toto is gone. That toto is gone. You no worry. You regret your life.
Unajua unanibamba sana. Because when I listen to you talk, I also see the naivety of youth. The naivety of youth ni hiyo kufikiria ati dem akiwa kwa kitanda na hormone ama anajifanyisha anasikia uchungu, inamaanisha iko na low body count. Unaweza pata dem iko na body count high kabisa na anajua kupretend.
Mm.
Na hata pretend unaweza pata bado iko na grip, because unajua I think one of the realities zile tutakaki kukubali ni jia ng'onye. Acha nitumie jina ng'onye because nikitumia jina ya kizungu inaweza leta shida.
Nilipata masakani.
Yeah. Ng'onywaga ina contract na ina expand. Najua that's why dem akizaa, kusisi mi nishaikuwa kwa inaitwa ni delivery room, nikaona ikiexpand like kichwa inatoka huko, nitawahi rudi hapo. A few months later unarudi iko back to the normal size.
Mm.
So
Ni accommodative.
inamaanisha hata apatiwe loth inatoshanaje, ita go back to vile ilikuwa. Najua, yeah.
Oh.
So I don't think hizo ni theories supatiana Ile kuchochana, zile kuambiana like ati amechwadua luth mpaka kitu ikakuwa unajiluto, unalutorea hapo ndani.
Kwani? Kwani? Alafu oh, mademu nasema ati yao ina go back to their normal size, wako wapi?
Si kila every woman who's given birth.
Si wako.
Every woman who's given birth.
Hey. Okay. Oh,
Ama unafikiri ati dem akishazaa juu mtoto anatoshana hivi, hiyo kitu inabaki ikitoshana hivi.
haibaki ikitoshana hivyo, but kitu nasema ni that toto won't feel you again.
Fanya? Inarudi back to. So dem akishazaa unafaa kuachana naye.
Ah, sati sati unafaa kuachana na yeye. But that's why I said that God created many women for you.
So akishazaa unaachana naye, you move to the next one.
Zi wachani, eh?
See, I understand you. I'm trying to understand you.
Eh, wachani na yeye, yani ako. Ako. Si sasa unatafuta tu mwingine pia unazaa tu na yeye na ni hivyo.
Alafu sasa una move kwa mwingine. Kwa sasa na try kuimagine akishazaa mtoi mbigi anatokea. Kuna mademu zaga mtoto mnono, mopugno kabisa. So akizaaka mtoto kanono, unafaa kuwa tu like, nilikuwa nataka uzae mtoto mkonda, wili hivi.
5 kilograms. Sijui
Unataka unaishia kwa mwingine.
ujiangalia madem siku hizo wanaangalianga nini size ya vichwa ya maboyfriend wao. Like, oh, unakaa kunirarua baadaye.
Just sasa hapo, lakini sasa hapo huwezi mwacha juu sasa it is your fault. Wewe ndio umefanya kaza mtoto mkubwa hivyo, so hapo sasa huwezi mwacha.
Okay, but unanibambaga sana kwa unajua you're a young dude, eh? And taka mku understand women. Najua saizi nikikwambia uelewi mademu hautakubali.
Eh?
Utasema naongea mbaya, si ndio?
Unajua si ati unasema ukweli, mi ni young bado na experience ma females, bado na experience ma females. Unajifunza kupenda ma females, kitu kaa hiyo. Umesema ukweli.
Na pia kumake love kwao. Mi nikisikia dem akikuja niambia alikuwa na 22 year old, hata sina shida. Alikuwa the whole night amefanya kazi. Niko mimi ni round moja tu lakini utakumbuka mzee. Because bado mna learn, bado mna learn pale kinembe iko. Kushada unajua pale kinembe iko.
Kwa nani ajui?
Na unajua kuitumia.
Eh? Kinembe? Kwani si kinembe ukishapanuliwa, kwani nini? Kwani kuna some science behind it. Mimi najua hata msee hajaenda shule bado anaweza fanya tu.
Unacheki, wewe hata hujui kinembe nini. Wewe unabonga juu ya ng'onyi. Mimi naongea juu ya kinembe.
Kinembe. Unajua, acha nikwambie. Unajua ukianza kutengeneza do, vitu kaa sex is cheap. It's cheap for you. Huh? It is only the broke boys who want to struggle to satisfy the woman. Hmm? You want to struggle to satisfy the woman. When you have money, it is cheap. You don't struggle sijui 3 rounds sijui nini. 3 seconds of honest work. Akuwe anafaa ku appreciate that time, that 3 seconds. Hmm? If she cannot appreciate that 3 seconds and she tries to cheat, then you stop paying her rent, you stop buying her food so that she can go and cheat with the broke boys. So if you have money, it's very easy to control females.
You do know.
Yeah, that's why I try very much so that my net worth can increase, huh? So that I can deal with the bullshit that females come with. You cannot manipulate me. I cannot bow to anyone if I have coins in my pocket.
Okay, but Onyango Tate, don't you think Andrew Tate amekupoteza je? Because I think na feel ni kama na kufanya uko na very confrontational attitude towards women. And women are some of the most beautiful and honest creatures on God's green earth. I'd rather deal with females any day than males. Me, I just deal with these males when it comes to business. Akina, hiyo ndo najuaga tu. Tukipatana ni tunatengeneza pesa aje. Otherwise we are not just hanging out for fun. No. But I can hang out with women for fun.
No. Okay. I'm not confrontational to you. I have a girlfriend, by the way.
So saizi akiwa hapa akisikia tu unatafuta wengine anasikiaje?
Yeah. Ako, zi. Wacha nikwambie. If you kama unadhani kinasema ni uongo, try being broke.
Nishakuwa broke.
Wewe madem watakutreat vibaya when you are broke, eh? They'll treat you viciously. That's why as a man your respect is ni kwa do. Hmm? You should make a lot of money so that you can deal with the bullshit that women come with. Mm. Yeah, because when you are broke and you are in a relationship, that woman is going to control you.
Because she'll be like, fanya hivi ama aende. You have no other choice. You're broke. You cannot say anything.
Okay, to come back to women and your limited knowledge. Eh?
Ah.
But sasa one of the most viral videos ushaifanya ni ile ya chuo, ile ulikuwa na judge gari ya mwalimu wako. Which university was that?
That was MKU.
MKU. So huo mwalimu ni, was he like one of your teachers ama you just went to the parking lot and found a random car?
Yeah, I went to the parking lot and just chose a random car. Yeah.
Which car was it?
Huh?
Ni gari gani na kwani uko unaidharau hivyo?
I think, was it a Nissan?
Yeah.
I think it's a Nissan. Yeah, there were some different vehicles. Yeah, funny vehicles though. Yeah.
But that was actually a very good point. Yeah. If hakuna vile like school haiwezi kuteach about financial success, eh?
Yeah.
And mamode wetu unajua au sema kati those who can't teach. Unajua hivyo? Those who can't then comma teach.
Those who can't teach. Eh.
Yes. So wale watu hawawezi ndio fundishana. So it makes sense for you to have said that. But I hear you could get into trouble. After you did that, you got into trouble, ama?
It was some small trouble and yeah, and it was done.
Yes.
Yeah.
Oh, okay. And then pia another controversy yako ni kuna time ulikuwa accused of kuwa jakuo, kuwa mwizi.
Huh? Ati hiyo ilikuwa ati hiyo story ya Lapi.
Ulikuwa umeiba laptop.
That hiyo story ya Lapi, it was just that was a targeted attack. Yeah.
Where was it? Still same campus?
Huh? Yeah, it was just same campus. Yeah, the issue was in court and it was already settled.
What had happened, kwani?
Yeah.
So what had happened? I'm trying to understand.
Huh?
Saizi ishaisha.
Okay, so what had happened is saa hiyo day nilikuwa naishia gym. Unajua mi napendaga kutrain. I've kept my billions, now it's time to keep fit. Yeah. So hiyo day nilikuwa naishia gym, kiasi kiasi nashtukia nini security ya shule nanikujia. Inanikujia ati bado hajaniambia what had happened. So akanipeleka kwa security office. Fika huko napatana na sanse. Sanse ako hapo hivyo na watu wa security wa shule.
Yes.
Yeah. So wananiambia ati sijui ulionekana kwa sijui CCTV fulani, sijui ati ukivunja mlango
Yes.
na inasemekana ati sijui laptop ilikuwa imechukuliwa.
Yeah.
Yeah, so since after that they should show you the video. Yeah, that video up to now it was never shown. That's that footage. But they were claiming they wanted me to pay. They wanted me to pay for the damages, yet they could not even release that video. A court order was released multiple times so that they can release that tape. They never released. The investigating officer never released that tape.
Okay.
So I had a lawyer. I'm a high value man. I have a lawyer. I have a personal lawyer that I can call right now. You brokies, you think that you don't need a lawyer. You need a lawyer. A lawyer is a basic need. You need to start making money for you to know that a lawyer is a basic need. Yeah, so I have a lawyer. Not on your level.
Okay. Wawinji. Yes.
Yeah, so just talked with my lawyer, and we just knew that it was just a targeted attack, and they had nothing against me.
Tumesikia.
So it was just a way to just
To tarnish your good name. Eh?
huh?
Alafu Cell ulilala wapi?
To yeah, yeah,
Cell ulipelekwa wapi?
huh?
Cell. Si ulilala cell like 2 days ama?
So ilikuwa 2 days.
Wapi? Walikupeleka wapi?
Ilikuwa hapo tu Thika. First ilikuwa hapo, ilikuwa na kacell kadogo hapo shule, then tukapelekwa hapo.
Oh, hapo Thika. Oh, shule mko na cell?
Ah, kuna ka police station hapo hivyo.
Holding.
Yeah.
Within the school?
Huh? Karibu na shule kuna police post. Yeah.
So hapo ukipelekwa, what are the cops asking you?
Huh?
What were they asking you sasa? Laptop iko wapi?
Why they want you to pay? They want you to pay.
Bribe.
Huh?
They want you to bribe them ama just pay for the laptop?
They wanted me to remove money. Yeah.
And you're like, no.
I was like, no.
From your offshore accounts.
I was like, no. Huh?
Yeah.
I just wanted to know what is happening because I was also curious. Not that I was afraid. I was also curious to know what is happening. Yeah. So and that issue made me even stronger. It made me stronger. Yeah.
Haukuwatolea zile za "I need to talk to my lawyer first"?
Hmm?
Ama Kenya kunanga hiyo, they just start questioning you.
No, they were just pushing. They were just pushing for me to just release money. Yeah.
Okay.
Okay. And so nataka to rewind kidogo to try to understand the boy that became the man. Yes.
Yeah.
So uli grow up wapi?
Huh?
Where did you grow up?
I grew up in Nyakach. Yeah.
Nyakach Kanye. Wapi specifically?
Nyakach, Kandaria. Yeah.
So a family of how many?
Family of five.
Yes. You are the what born?
I'm third born.
Oh, third born.
Yeah.
Who's mbele ni Charlie, Dame, Charlie?
Hmm?
What's the order?
Mbele yangu ni dem na first born ni dem, second born ni boy.
First born? Wewe third born?
Hapo nyuma yangu pia dem na boy.
Oh, okay.
Yeah.
Alafu school, went to which school? Primo?
Primary.
Ulienda nursery kweli? 'Cause wote najua mwendagi nursery. Nyi tu class 1, class achiel. Inakuwa class achiel. Standard 1 itwanga nini?
Huh?
Class achiel.
Ah, nilianzia nursery but in Muhoroni. Yeah.
Muhoroni.
Yeah.
Okay. Alafu nursery ilikuwa inaitwa?
Nursery. Ati nilikuwa na
Ilikuwa inaitwa nini?
yo nursery
Na try to understand the boy that became the man.
Kindergarten, yeah.
Joy Academy, Joy Academy.
So usijali.
Okay.
Yes.
Yeah.
Alafu primo?
Primary ilikuwa hapo Muhoroni, Muhoroni Success. Muhoroni.
Oh, okay. And when did you become interested in numbers? Because you know money is a numbers game, yes?
In money.
Yeah, money is a numbers game. So but before that, tukuja to that, like maparo walikuwa naduaje?
Yeah.
Walikuwa wako poa ama ilikuwa ni thug work? Kugrow up ilikuwaje?
Maparo wako sawa.
Haikuwa ni thug work. Unajua sisi tumekuwa inspired by thug work.
Wako sawa. Wako sawa. Wako sawa.
Okay. So hiyo ni Muhoroni Success Primary, then Seko?
Agoro Sare.
Oh, uliendaga Agoro Sare. Oh, okay. Kwani primary ulipata ngapi? 'Cause Agoro Sare najuaga ni one of the top schools huko, eh?
Huh? Nilikuwa na kitu ka nilikuwa na 370, 370, yeah.
It's a decent.
Oh, yeah, that's good.
Yeah.
Unajua sisi hatukuona 3.
Alafu
Na tulikuwa celebrated, you guy. Hey, hey. I think nilikuwa top 5, you guy. Hiyo time masomo haikuwa instilled yet.
Yeah, so okay, so Agoro Sare, kulikuwa na bullying hiyo chuo? Like, how is it?
Agoro Sare hakukuwa na bullying, but life there is tough. If you have gone through that school, then I think nothing can scare you outside here.
Yeah.
Yeah. It was tough. Unajua vile shule za Nyanza zilikuwa. It was tough. Kwanza njaa.
Cage.
Hey. Sa it was tough there.
Oh, 'cause nakumbukaga bro alikuwa ananiambia ati walikuwa nakulaga maragwe mob sana chuo yao, mpaka hiyo chuo ilikuwa inaitwa nini? Kwa chuo fulani ya ocha huko jo. Kuna siku moja amekula maragwe mob, alafu apparently maragwe cause heartburn. Unajua hivyo?
Hmm?
Maragwe cause heartburn.
Hadi Agoro Sare ni maragwe, maragwe from ilikuwa maragwe kila siku. Ile ilikuwa maragwe kila siku. Ugali maragwe, ugali maragwe.
Hey, so ati walikuwa wanasema ati walikula nini, alafu after raha fulani ikapata heartburn, alafu iliamka tu kwa class, hawakuwa wamekubaliwa kubonga Kijaka, but raha iliamka, "Kora wang, kora wang, my chest is burning," or some shit.
Alivyo.
That's the direct translation. Ilikuwa hiyo like heartburn yani. Yeah, jo, ilikuwa
'Cause pia I don't know, rice pia I think kichanganywa pia na rice na become kitu dangerous sana.
Oh, sikuwa najua. So bro wako alikuwa huko? Bro wako like mbigi Agoro Sare ama zi?
Wapi? Ako Agoro Sare.
Eh.
So ukisema ilikuwa tough, like can you describe the first day? Like what happened?
Oh, yani nasema tu that it was sio bullying, but yani tu hiyo condition tu, hizo mafood, yani tu njaa msee, yani njaa.
Bullying?
Yeah, yani tu, yani just what you expect of a school in Nyanza.
Yes.
People who have school in Nyanza can just relate with what I'm saying. Yeah.
Did you have days for fish?
Okay.
Huh? No, no day for fish. Yeah.
Yeah.
Fish ujakani ni expensive.
Hakuna.
Unajua unacheza huyu. It's in demand.
Yeah.
It's expensive.
Me I thought ni vile nini, like food zetu hazikuwa zinakosa waru.
Not cheap. Not cheap.
Azi.
Yeah.
Huko ujakani juu fish kona demand waga expect hata kushinda Nairobi.
Okay.
Unajua vile una expecting ati oh Kisumu yuko karibu na Nam. Hakuna jo.
Yeah.
Fish ni expect. Unacheza jo.
Ni namna that, eh?
Yeah. Ilikuwa hivyo. So ukamaliza Agoro Sare.
Okay.
Agoro Sare ulitoka na grade gani?
Nikaa kwa B.
Sasa ukaitwa kudunini MKU?
Eh? Ah, sasa nikaitwa nifanye education MKU.
So ulikuwa unafaa kuwa mwalimu.
Nilifaa kwa mwalimu. Sasa hapo second year ama third year nikapiga calculations zangu. Nikasema ati na invest do mingi kwa hii degree. Vile tu wase wengine wana invest mamilioni kwa hii degree.
Yes.
Then nikitoka huko nje na msee anataka kuniweka na interview na mshahara ya 20K. Nikasema hiyo ni noma. Kuna vile nimechezwa hapa. Nikaona hii ni scam. Hii ni scam. Nikiona gari fiti huko nje, nashangaa. How long will it take me to buy this car? How long will it take me to buy this car? This luxury car. Kupiga mahesabu zangu ikatoka 80 years. Nikifanya hii course yangu, ati hii course yangu ndio inataka kuniomosha. It'll take me 80 years to buy that luxury car. Nikasema there's something out there yenye some people are doing yenye mi sijui.
Yes.
Yeah.
Oh, okay.
Saa hapo ndio I just went to the internet and niangalie what is there. Watu wengine wanafanya nini huku nje yenye that can make them live that kind of life. 'Cause you cannot, huku Nairobi huwezi survive na mshahara ya 20K a month. That is umeinvest millions kwa hiyo degree na bado msee anataka uandike CV ya mshahara ya 20K.
Yes.
Is that an insult?
Okay.
20K unaandikia CV ya nini? Nume. So nikaona tu hapa everything is a lie. Everything is a lie. Hapo ndo I found a craft that I specialized on, yenye saizi that pays my bills, and it's something that hiyo ndio nimeamua nitakula nayo hadi mwisho.
Okay. Okay, before tubonge juu yake. So inamaanisha hiyo third year hapo ndio uliquit chuo ama?
Huh?
'Cause I hear different versions. There's one version that you were ulikuwa expelled, another version you quit. Like, so what did you do?
Okay, so I took a break. I did not quit. I wasn't expelled. Those are just noise. Those are just people who want to ruin my reputation online.
Yes.
I wasn't expelled. I didn't quit. The only reason why I didn't quit is because I'm not a quitter. Yeah. So, but I took a break, a small break, so that I can make money. If you make money, is a respect. You get respect. Because if you are broke, people will pour spit on your face. No one cares. People will just, watu watakudharau kama una pesa. Yeah.
Okay, na kwa nini unapigana na thug hivi na hujai experience? Because unasema you never experienced thug work.
Hmm?
So why are you anti thug work hivi? Unajua sisi tumei experience. So since we've experienced it, Najua watu wengi husemaga, "I've been broke and I've been rich.
She have been broke.
I'll choose rich any day."
Yeah.
Yeah. So but wanasema childhood haikuwa mbaya, haikuwa tagro. Like, have you ever lacked food as a child?
Huh?
Did you ever lack food?
Hey, in campus. I remember in campus, hey, there's a time that nilikula mboga ya 5 bob. Huh? I didn't have money in my pockets, manze.
Yeah.
Yani una pesa, unatamani tu ukuwe tu na kafuliza kengine ya 5 bob. Eh? Sasa uko kuna karume tu, hiyo 5 bob unaunganisha na 5 bob unakula mboga ya 10. Mlikuwa na unga ingine mlikutoka na ushago.
Arega.
Mna hey, hiyo arega. Mna survive tu nayo msee. Bana, mimi nimeteseka campus bana. Wewe sema ati msee, hiyo ndio kwanza kitu inanimotivate msee. Hiyo ndio kitu inanimotivate ukiona naongea mingi saa ingine online manze. Bana, ujui kitu, hey, ujui kukaa broke msee. Pale campus, ile njaa ya campus msee. Imagine upate tu ile njaa msee, ile yenye unatamani saa ingine ukiwa hata na kamia. Unatamani ukiwa hata na kamia kwa M-Pesa. Then siku moja tu uko, siku moja niseme siku hizi at least unaweza kaa na ka 200K kwa M-Pesa. Si unaweza furahi?
Yeah, najua. Utafurahi.
Sasa mimi nasema ati hiyo kuteseka ya campus hiyo imenimotivate sana. Then sasa unajua tena ukiwa campus na una pesa inabidi umedinya madem sura mbaya manze, juu una pesa. Umedinya, hiyo pia ilinimotivate manze. I had the ambition to get beautiful women. Eh? I say to myself, if I could not rise with grace, I will rise with the force of ambition. Yeah.
Grace ni demo. Grace ni demo na sura mbaya.
Kama una doa dida msura mbaya na kusetia standards msee. Unatii msee, kama una pesa. Dem sura mbaya na kusetia standards msee. Kama hujanipeleka KFC sikupei. Unatii msee. Wewe mwanaume lazima utafute pesa mbana.
Na KFC ni ya mtaani hapo.
Kenya juu fried chicken.
Kenya juu.
Hata saa ingine umekopa. Ndio sikuache. Msee, unaona msema ati mimi bana kukua broke ni kitu mbaya sana. It is bad for your mental health. It's just bad for your mental health. Just being broke it is not good for your mental health.
Okay.
Yeah.
And talking of mental health, kuna kuwaga na hii aspect moja ya a lot of African kids growing up. There's one parent that they are super afraid of and one parent that they are close to. So wewe ilikuwa, what was the situation growing up?
Ati kuna
Like kuna kuwaga na mtu you're afraid of one parent, like ni disciplinarian, mwingine ni so kwa family yenyu, who was the disciplinarian, your mother or your dad?
Oh,
Yes, your mother or your dad?
oh, my dad. He was a disciplinarian lakini he's not strict though, ananimotivatingi sana. Hiyo kukua tough msee. Hiyo budangu ananiambianga ati mi nimekupatia kila kitu, so we go and excel mali umeona nimefail. Yeah, na he's not that he's not nini, he's not strict, but ananipatianga advice zingine za maana.
Okay. Okay. And what have you learned about money apart from the fact that money can get you many women and get you respect? Nini tena umelearn juu ya do?
I realized that money is energy. The more you give it out, the more you receive. Nikagundua pesa kwa in this modern day, pesa mob unaweza unda tuna scale. Hiyo ndio kitu nimegundua, cause we spend money every day.
Yes.
Why not make it every day? Yeah. Hiyo ndio kitu niligundua. Yes.
Okay.
When I started making like 50K daily, hapo ndo nili understand kuna kitu mwalimu wetu hakuwahi tufunza about money.
Yo.
Yeah.
What is, which is?
Huh?
Nini yako kufunza?
Because I don't need to get employment. I don't need to get employment to make money. Huh? I don't need to work 9 to 5 ndio nitengeneze do.
I don't need to get a degree. Eh?
Yes.
Jua kitambo ukiwa class, mwalimu alikuwa anaweza kukuambia, "We sikiza, we sikiza, ama utateseka in future, utapata degree. Na kama hujapata degree utateseka." Mwalimu mwenye anakwambia hivyo pia.
Shaambiaga hiyo and that in very different words.
Mm.
So hiyo naangalia nikiambia ile Ibutagori.
Yeah.
Ibutagori.
Mm.
Yes, Ibutagori ni you will suffer.
Mm.
Inakuwaga like a motivational speech ya Wajaka. Ibutagori.
Mm.
So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to LemFi using our QR code, baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, wewe mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Just that one line.
Niko na vitisho eh.
That one line has a lot of weight.
Mm.
Ibutagori.
Hiyo inakuanga na weight mingi sana. Inaweza una feeling like hey.
Mi kuna moda alikuwa natushow like shida ya chanangi na wewe.
What's up?
Hata ukitrai kuachana nayo, of course hakuwa na hizo issues za mental health. Unasema utakuwa unaruka. Tutakuwa unaruka kutoka building, tunavunjika mguu. Tunapita pita kando ya gari ugongwe na gari. Hata sasa nao ti shida haiko.
Yeah. Inakuprotect.
Mnaambatana nayo. Eh.
Yeah, kuna kuwaga na
Mm. Kulikuwa na hizo vitisho.
But mi sangine understand sangine wakisema hivyo.
Mm. Mm.
Yo watu wenye niseme for example say wana value the nini hiyo degree, ni watu wanajaribu kuplay safe.
Yes.
Ni watu wanajaribu kuplay safe juu kuna time ingine nilikuwa naongea na auntie yangu, alikuwa ananiambia ati wewe chukua tu hiyo degree utanini, unajua hiyo ukizeeka at least utapata pension. Hizo ni vitu za naongelelea. At least hiyo iko guaranteed, inakuja monthly. Yani people are just fearful. People have that fear, they fear taking the risk. Unajua ni same for example hustler kama mimi, mi ni hustler. If I don't work today, I won't get it. I won't get, so I just have to put the effort. I have to put the effort, lakini any people are just, people fear taking the risk. They are like, what if it doesn't work? What if it doesn't work? Lakini nasema ati it must work. It must work. Yani kuna vile tu mi lazima ni force. Mi na force issues. Lazima it work.
Yes.
It's either it works or it works. Hakuna, there's no two ways about it. The moment umeanza kufikiria sijui nini, sijui what if, what if nini. I can never let doubt enter my mind. I can never let doubt. The moment you let doubt enter your mind, then what you fear the most will just be a reality to you. Because you are what you think. Yeah. So me I think like a winner.
Okay.
Maybe I think like a winner. I dress like a winner. The moment you think and dress like a winner, your brain, kuna vile brain inasema ati huyu jamaa, this guy thinks positive of himself.
Mm.
Huh? No, even una succeed.
Okay. Na unaenda the Winners Chapel ama do you still go to the Winners Chapel?
Huh? Ati winners?
Chapel, unajua ile church inaitwa the Winners Chapel.
Hapana.
Mm.
Yeah. Okay. Zi unajua kama sema everything like a winner, like a winner.
Wena, eh.
Yes. So ni siku gani ulipata do? Like, what's your best money experience? Everyone has that one day where kuna do iliingia ukafeel like, damn, I've made it. Mama, I made it. Have you ever had such a moment?
Time yenye 80K ilianguka, mpesa yangu yenye I earned what I earned. Umepata 80K for the first time, something that you have earned. Yani ukasema tu, yani ni mimi, yani ni mimi nimefanya hivi nikapata hii pesa. And I knew that I can do it. Yani I can do it. Yani umeona tu pesa yenye wewe ume earn, yani kitu you have worked for it, ukapata. Hakuna mtu amekupea. It is totally your fault. Hey, nikasema this is it.
Okay.
This is it.
Yeah. So of course, so uliquit chuo, si ndio?
Huh?
Okay, ama you took a break. So are you planning to go back?
Yeah, I took a break. Huh?
Are you planning to go back? And if you go back, are you still going to do your English literature? Ama?
I'm not going to do English literature. I'm not going to be a teacher, because why should I strive to be broke? Because most teachers are broke. Mwalimu ni msee anaishi na deni. Eh? Most of the time utaona walimu mostly wanaendanga yani kuna vile wanakatwa mingi. Wanakatwa mingi, so the only option wako nayo ni kulive on debts. Nyumba wanatengeneza na loan. Yeah. So nilisikanga babu yangu akiambia, kazini yangu, ati mwalimu analikuwa anamwambia ati mwalimu anaishingi na deni, ukipata hiyo nini, ukishachukua hiyo loan, tengeneza nyumba yako. And that is not the financial advice I can take.
Yes.
Yeah, I cannot, that is not the path that I want to take. Yeah, because I've seen many people have taken that path and I've seen their life, and I want to take a different path.
Okay.
Yeah.
Yeah. So if you ever go back to school, what would you study?
If I ever go back to school, I would study law.
Oh, okay.
I would study law, kujua ile story yenye, hiyo story ya hiyo story ya law.
Laptop.
Hiyo kitu ilinifungua macho. Ilinifungua macho sana. Sasa nikaona tu hizi vitu zilikuwa zinanifanyikia, kana naziona like a blessing. Juu nilikuwa naona ati a normal citizen anafaa kuwa na knowledge of the law. Ni kitu ka law ni kitu msee anafaa kuwa na knowledge nayo. So mimi if I had to go back, there's a study law. Nikuwe lawyer.
Okay. Na saizi sawa, lazima tuulize pesa inatoka wapi saizi?
Saizi si mi ni trader. Yeah. I trade.
Yes.
Yeah.
And unajua historia yenyu ya trade mnasemekanaga nyinyi ni ma squats in scammers. So mtu akiwaita scammer, juu jiteteaje?
Huh? Okay, ati mtu akiniita scammer mi najitetea aje? Mi sijitetei. Sijitetei. That is, hiyo ni kitu yeye ameona. Lakini wacha nikwambie, if you see a field yenye iko na scammers wengi, just know there's money there. Just know there's money there. Lakini watu wanakuanga tu na hii mind mbaya ati msee ka ni trader ni scammer. Sikatai mascammer wako, though watu wako na hiyo mind mbaya ati msee ka ni forex trader ni scammer.
Yeah. So how have you hacked it? This is an industry that very few people hack. Because me naielewa, alafu apart from very few people hacking it, some of the best traders in the world say they target a 10% profit. So they trade with a lot of money. Sindio? But I think majuzi nicheki umesema uliturn 40 $50 into 146 or something, yes?
In some podcast.
Nilikuwa na kwa post tu yako tu kunasema umeturn $50 into 146.
Yeah.
You don't remember that?
Yeah, oh, hiyo ni jana.
Ilikuwa ni jana, yeah.
Hiyo ni jana.
50 to $146 ama?
Hiyo ni jana.
That's 192% profit. So how does that work? How do you end up being able to do that?
Risk. Si sasa jua sasa mi nimefocus on binary options. Yeah, so the higher you risk, the higher the reward.
Uko deriv ama?
Kwa
So mimi juu mimi nimepata hiyo cause nime risk more. Nime risk more. And if you're a pussy, huwezi pata kaa mimi. Huwezi pata kaa mimi.
Why do I feel attacked?
I'm not afraid to lose money. I'm not afraid to lose money. If you're not afraid to lose money, you'll make more money. Huh? So mi simse na I'm not that kind of person. I can risk all my capital. I always risk 50% of my capital. Huh?
Oh, okay.
I'm not that kind of person. I risk 1%. I don't have time. I don't have time. I risk it all.
Okay. You're not pusillanimous.
So that the gods of finance can bless me. If the gods of finance see that you are a high risk taker, the payout is big. Yeah.
You're not pusillanimous. Unajua watu sahauigi ati the name pussy does not come from a woman's nini, private organs. Inakamingi from the name pusillanimous.
Oh yeah.
Yes.
Lakini si pia nyinyi mnajua high risk, high reward. Hata kwa
Yeah.
Yes, there's that theory.
forex ni hivyo. High risk, high reward.
Yeah.
Yani si ni ukweli?
So that
Hata niseme for example hii story niseme kwa hii field ya content creation. Ukiangalia hata Instagram Reels, ukionanga wale wase wanafanyanga vitu risky, they always get millions of views, si ndio?
Yeah.
Yeah. High risk, high reward. If you're not going to risk, there's no reward for you. Don't be sorry. I'm not sorry for you. I mean, yeah, remain broke.
Okay. So nilikuwa nataka kunini kuambia watu pusillanimous, according to the dictionary, showing a lack of courage or determination.
Yes.
Timid.
Yeah.
So ukisikia don't be a pussy, haimaanishi don't be a vajeje, because a vajeje can take a beating.
Don't be a pusillanimous, eh?
Yes, a vajeje can take a beating and a pounding.
And a pounding.
So he does not mean the same.
A pussy is not pussy.
Yeah, the same thing.
Okay.
So yeah, so I'll still insist on that. Watu wanasemaga ati unauza hizo course, 'cause watu wanasema kama mnauza course na mnauza strategies, that's how you make your money, not
Course. Okay. Okay. What's wrong with me selling you my high income strategy? Wewe umeenda shule, umesomea Vasco da Gama, umelipa fee ukasomea Vasco da Gama. Unataka kutengeneza pesa for free. Unataka nikufunze kutengeneza pesa for free. Are you okay? Are you okay? I will sell you. If you don't want, remain broke. I'm not going to waste my time. Huh? I'm not going to waste my time teaching you something for free. Teaching you how to make money for free. Are you okay? If you like, don't go and work. You'll regret your life.
Okay.
Lanimus.
Alafu nini hii nini, 'cause na notice uko kama tukigo back to akina Andrew Tate, kwani mnakuwaga na that very confrontational way of teaching people? Why can't you teach people while calm? 'Cause hata pia Andrew Tate pia naonaga ni the same thing hiyo yako tu hiyo in a different version tu, ibu tagori, ibu tagori. Uko like, hey, sitaki kutagara.
Like,
Notice mko confrontational sana. Kwa nini mko hivyo? Kwa nini hawezi ambia tu mtu, "Buda jo, si ucheze vile unafaa kucheza"? Eh.
Sometimes humility doesn't pay. Humility. These people, if you are humble, they'll pour spit on your face. They'll take your humility as weakness. Huh? So I like just being clear with the people. Why should I teach you how to make money for free? Why? Na shule na umelipa fee kusomea Vasco da Gama, something that won't help you. Lakini mimi unataka nikupatie strategy yangu for free. It doesn't make sense.
So
So unaonanga sasa wanasema ti so there's nothing wrong if I want to sell you a course, because that's another way of me scaling up my income. Another way of me scaling up my income, because I have the skill, you don't have the skill, and you want to learn it. You have to pay.
okay, aye. Damn.
Watazamaji.
Mtazamaji leo umeshtuka. Huyu mtazamaji wa Iko Nini hajaisomewa. Leo zina hey, hey, what's up?
Hey.
Oh shit. But also course yako waga ngapi? Course yako waga ngapi?
Course. Unasema,
Ama strategy yako, how much do you charge for it?
how much do I charge for it?
Hiyo sasa ni vile sasa hiyo ni hiyo tu sasa vile sasa nitaongea na client.
Ama uingie kwa inbox.
Sasa unajua kuna wase wengine ni maslow learner, and kama wewe ni slow learner, you are going to take more of my time. So now I'll have to charge you more. Yeah, I'll charge you more for being a slow learner, to punish you for wasting my time. Yeah.
Okay. And how successful is your strategy?
How successful is my strategy? I've made money out of it. I teach what I've practiced. I don't teach what I practice. I teach what I've practiced. Yeah, so I'm confident that if they learn my strategy, they'll make money out of it. If you're not going to make money out of my strategy, then you are the problem. The problem is not the strategy, you are the problem.
Lakini sasa na hiyo si lazima ukubali. Unaonyesha mtu back end yako ndio mtu aone strategy yako inawaka. Can you ever show people your back end to show that your strategy works?
Mbona nionyeshe watu my back end? Huh? To show.
By the back end I mean you show people like in the last 6 months this is what I've made. I think nini onyeshaga 3 months, eh? In the last 3 months this is what I've made. I've put in this and I've made this. See, that's the easiest way.
Yeah, I have a Telegram channel yenye I always post, na posting hizo vitu almost every day. So if someone DMs me, they've already done their due diligence. They've gone through what I've posted. They've gone through my Instagram. Wakaona this guy does this, hizi ni vitu zenye amekuwa akipost. I have even a separate Instagram yenye nimepost hizo receipts. Zenye nimepost receipts hadi live trading nimepost hapo hivo. Yeah. So there's no excuse. There's no excuse for you to say that you did make money out of my strategy. The problem is you are not keen.
You're slow, eh?
Yeah, you are slow. And the world doesn't need slow people. The world wants quick people. If you're quick, the quicker you make money. Yeah.
Okay. Sasa nini? So umesema hauwezi onyesha na back end kwa mtu ka mimi ule na understand the game.
Huh? So that I can do, so some,
You know, I understand the game more than Ian, for example. Ian ukimwonyesha the back end hata notice, hata understand.
oh,
Lakini mse kama mimi unajua naweza go through hiyo na nikwambie, okay, this strategy works.
okay.
Lakini si lazima, nauliza tu.
So mse anataka kuona backend, even to people watching, I have a free Telegram channel. It is for free. Huh? I don't charge anyone to be there.
Winji. Mr. Onyango Winji. I'm saying mtu kama mimi.
Huh? Huh?
Mtu kama mimi tukiwa naye hapa.
Ukiwa na hapa, you can also join that Telegram channel and see.
Yeah, sasa unajua nakokaa Lovi. Lovi, kuna time nili challenge Prophet Lovi, nikamwambia alikuwa ameprophesy that, what did he prophesy? That the Pope would die. And then he said that he posted it on the 13th of March, I think, something about 12th of March. And then I challenged him. I was like, no, you didn't post this on the 12th of March. Then akaniambia, pay for my nini, pay for my subscription so that you can watch the video. That's basically what you're telling me.
But I've said mine is for free. You're not paying anything. You know?
Telegram yako ni free.
Telegram yangu ni free. You can, hapo kuna free content. By the way, I have two categories. My free, kuna hiyo free Telegram channel, you can get the basic content there. Kuna unazaona ma live videos zenye nimetrade.
Okay.
Unaweza ona hapo hivyo. But if you want to go an extra mile, that's when I have to charge you, because you are now taking my time.
Okay. Nataka sitaki ni concentrate na hiyo kwa sitaki ujam na. Ulijam na Obinna kwa nini? Because nichekigi kulikuwa na statement fulani that you'll never go back to the Obinna show. Why were you angry with Obinna?
Huh?
What did Obinna do?
I don't want to focus on stories of Obinna sana, but he's huh?
What did he do? Just asking. Juju. Obinna ni boy wetu, so hakuna shida. I'm just asking. Like, what happened? Why did you feel some type of way?
Huh? Oh, me, I think like he post spit on my face. He belittled me. So kuna vile tu, yeah.
Oh.
He post spit on my face and I didn't like it.
Ngudho ni allow.
Yeah.
Oh, okay.
Okay.
Yeah, he prioritizes clout over sense. That's why, yeah.
Okay. What is that to go back to Andrew Tate? So what are the lessons you've learned from Andrew Tate that you think you can employ in real life?
Yeah.
Because this is what I normally say. Eh? And so nataka ujue From the position that I'm coming from. I come from the position that life coaches should not exist. And the reason why I don't think life coaches should exist is the fact that everyone is on a different journey. Your journey and mine are different. My journey and Ian, who's a very close friend, is different. We are all on a different journey. So I can never advise Ian on how to treat his woman. He cannot advise me how to treat my woman. I cannot advise him how to handle life. Na yeye, you understand? Because we are all, yes, in my best, we can share our stories, but at the end of the day, everyone has to do things their own way. But akina Andrew Tate, nilichekia hata kuna siku moja alikuwa anasema, so you're happy you've put your PP in a woman? Oh, you're so happy. Me niko like, yes, I'm happy when I put my PP in a woman. Why did you understand? Like,
Even stories are
And
I'm happy. So unaniambiaje sifai kuenjoy ngono? Nacheki. So nakumbuka huyu msee,
you're not supposed to have an orgasm.
you know, in what context?
yes, you're not supposed to have an orgasm.
In what context was that?
He was just there telling people that
Just there.
Yeah.
haufai kufurahia kuhave ngono.
Just there. Like ufai kulipuka ndani ya dem.
Yeah.
Like it's giving your power.
But lakini by the way, let me, okay, okay. By the way, I think it has some sense because when you're having sex with a girl and you come in a girl, you become weak, she becomes strong, anaamka tu anaenda kuosha vyombo. Inamaanisha you have given your power to her. Eh? So saka yeye anaamka tu hapo akiwa na nguvu, anaenda anaosha vyombo na fagia. Eh?
Yeah.
Because ume release energy. You've released your energy into how you have energized her. Eh, so kama wewe uko hapo uko weak, umelala tu, yako strong. So there's some sense though. Yeah.
Okay, but now, what life lessons have you learned from him apart from you?
Okay, Andrew Tate kitu nimelearn kwake ni hiyo, if you have a strong body, you'll have a strong mind. Ndio maana mi pia naendanga I like keeping fit pia. Another thing, dressing nicely. Yeah, hiyo kudress nicely and then kutengeneza do. So I think Andrew Tate is a good influence. Sichukui vitu zote zenye anasema, but hizo, hiyo kutengeneza do so that you don't bow to anyone. Hiyo kwanza, hiyo ni kitu, hiyo ndio kitu ya maana sana. Kutengeneza do, being fit na kudress fit.
Na yeye mwenyewe sahisi inasemekana alikuwa anatengeza do yake na trafficking.
I don't know about that, but what I can tell you, in this world, if you find a way to win, bro, win. Win. If you find a way to win, you win. Because if you are there, people will pour spit on your face. Just win. Find a way to win, because if you are broke, no one gives a fuck about what you think. Huh? Even in a family gathering, if you go home, huh? No one gives a fuck about what you think. Oh, but mi nafikiria, shut the fuck up. You don't have receipts. You don't have receipts. We won't listen to you. They will listen to someone who has money because he has receipts. Use that. They will say that use that knowledge of yours to improve your life. So before you talk any bullshit online, make money. Make money, because people will only give a fuck about what you think or what you say if you have money. Yeah.
Otherwise utakuwa ukienda kwa funeral wako, huyu ndio anaweza kuwa jater. Kuwa tu jater.
If you lack receipts, eh?
Yeah, you lack receipts. Oh, okay. So there's the dressing nini, dressing, looking nini, and so what I'm trying to understand is where does this attitude of like screaming in people's faces come from? Because I've seen Andrew Tate do it. Apart from Andrew Tate, nimecheki Myron, ule Myron wa Fresh and Fit. Kwa nini you feel like lazima mkuwe aggressive hivyo? Kwa nini hamfeeligi like unaweza advice msee bila ku, because don't you feel it's condescending? The same thing unasema Obinna alikubelittle. Don't you feel pia nyu belittle audience yenyu ile mkiwaambia?
That's not belittling. Hiyo sio kubelittle. This is how we men communicate with each other. Men communicate, there's aggression. Ndio maana hata wewe ukienda, if you are meeting a man, mwanaume mwingine wangu na feel like mwanaume sinaweza mpiga. Mtu sinaweza mpiga. Kuna vile it is natural.
Yes.
Kuna lazima tu uone juu if you find a skinny man out there, oh, kuna vile if you are a skinny man, people, kuna vile watu hawakurespectingi. Si ndio? This is how they just want, because I'm not with this.
I can beat him up and fuck his girlfriend in front of him.
You'll find a skinny man who can karate.
Lakini mi nasema ati, okay, it looks funny though, but it is something that hata wewe unajua kuna vile tu unasema huyu mwanaume, this one, wewe akinijaribu unaweza.
Ama skinny man anajua, amen.
So kuna vile we men, this is how we communicate, msee. If you're kuna vile if you're weak, if you communicate weakly, no one will never take you serious. Yeah.
Okay. So that's why you feel the so-called aggressive.
You must have the people must see the energy in you. They must see that energy in you.
Okay.
Yeah.
So sani ni sasa hivi.
Ni sani sani.
So madem viatu, kuna dem kiatu atatokea seme mimi na Onyango Tate tunafanya zile vitu Andrew Tate
Yes.
Wait, there is no woman.
alisema hatufai kufanya. He puts his PP.
There is no woman. If any woman comes out, that is AI. That is AI. Yeah, that is fake. That is AI. No woman can come out and no woman who is not good looking can come out and claim me. If she wants to claim me, then that means she wants to ruin my reputation. Yeah.
You don't feel like your reputation?
If she comes with receipts.
Huh?
She comes with receipts.
Uko sure huko kwa message fulani ya 2020.
Which receipt? Huh? 2020.
Hata si 2020.
Ukisema that's just my
2023.
Maybe okay, maybe when I was a pussy, but that was a different person. I'm a different person. Yeah. I'm a different person now.
Yeah.
Yeah.
Oh, na hii kofia ya Raila uliamuaje na?
Yeah. I just like it. I just like it. Kuna vile
So you sasa that's now your, what is it called? Your image.
I love it. Yeah.
Zino nauliza now you're just going to be rocking this forever ama unaweza tembea bila?
I'll be rocking it. I'll be rocking it.
Unaonyesha watu wewe ni Jacob. Wewe ni mwenyekiti.
Chairman.
Yeah.
Oh, okay, yeah, but then lazima nikubali jo. Dressing nice. Yeah. Yeah, okay. Na nini? Spending on clothes, are you the sort of person to spend too much on clothes or are you just
Clothes.
Where do you shop?
You just, the best investment you can do is spending on yourself. That is the best investment you can ever do. Yeah. I'll spend my last dollar on a shirt. Yeah. Because your image is very, very important. How people will judge a book by its cover. Once you lie to you, people judge books by their covers. By the way, people don't even read books nowadays. They just look at you and they judge you. They judge you.
And I always feel like that's such a nini, na nimekubaliana na wewe, it's such a bullshit statement that you never judge a book by its cover.
People judge you.
You have to judge the book by its cover. Kama imeandikwa the Bible, see, it's the Bible.
Yeah. Like if you have dents kwa uso na hizo ni stitch marks, eh? Unaniambia brother ni aje kuna mtu anataka kupigia simu.
They'll judge.
Yeah.
But that might be the last time
You interact with your phone.
I interact with my phone. So
'Cause by the way, hata wewe
yeah.
ukiendanga kununua kitu, unajua ukienda kununua kitu kwa msee, the way that person looks inaweza influence kama utanunua kwake.
Yes.
Yeah. So kuna vile tu the best investment you can ever do is on yourself.
Yeah. Yes.
Yeah.
Yeah, okay. Even I think hata apart from nini, vile mtu anakaa pia ni vile anaongea. Ukicheki mtu uko pale alafu mtu anaongea sikia sheng nyingine. I think ilikuwa last week unasikiza sheng, ilikuwa sheng yule boy mwingine.
Ni hizo zile za shengtezo.
Ile shengtezo. Sijui nini, niko like, je, wewe ukiwa mtu wa shengtezo wewe itakuwa
Tija kukuta kukuta. Nasikianga tu makukuta kukuta sijui nini.
yeah. Yeah, okay. Sawa, alafu nini, wacha pia nikuulize a few things that have happened. Majuzi kuna vile betting ilikuwa na celebrities ku promote betting ilikuwa banned. What were your feelings on that?
Okay, so mi naonanga ti before you come online and start saying that youth should not do this, youth should not do that, give them another option.
Yes.
Wapatie option ingine. I don't promote betting, but what I'm saying is before you criminalize something, ama useme ati youth should not do this, give them an option.
Yeah, give them an option juu the same person you are telling not to bet can wake up tomorrow and start kidnapping people, and you will have destroyed the society. Yeah.
Okay. Alafu now you are nini, unasema unakuwaga mtu wa fitness, but sioni kuwa umefura. So your fitness yako ni gani? Unainua chuma?
Kwani lazima nifure?
Kwa watu wanafura hapa nje jo. Niko na I think
Fitness si lazima ufure fitness ni, but I have a decent physique. You can see my pictures. Kuna zile, I have a decent physique that I can tell you for sure. I have a decent physique. Yeah, I have a decent, I'm a strong man. I can bench 225 and yeah, I'm a lean meat killer machine.
Okay. Bench 225 ni nini? Hoja si hatuelewi hizi vitu.
Yeah.
Ku bench 225 unamaanisha nini?
Do you lift?
Eh?
Do you lift?
No. That's what I'm trying to learn from you.
Yeah, so yeah, benching, I'm strong, yeah.
Oh, bench ni ile unalalia hivi. Okay.
225 unamaanisha 225 kgs ama 225 pounds.
Pounds, yeah, pounds.
225 pounds, that would be 100 kgs.
Yeah, 100 kgs. Imagine I can bench that. Huh?
Unachapa 100 kgs?
Bro, I'm strong. I'm a strong guy. Look at this legs. Mimi naendanga hivi.
Zi mimi naangalia mikono hii.
Mkono.
Hii mikono inaweza bench 100.
Hey. Kweli, I'm a strong guy. Nime train for like 2 years now. But I mean, I just don't. I'm not training to be a bodybuilder. I'm training to be just fit. Yeah, flexible, strong. Yeah. Look at huyu. Yeah, I'm not training to be a bodybuilder.
Okay.
I'm training to be fit.
Okay. And Nini, are you planning to do these life coaches tours? Because to a certain level, you're still a life coach. You know that, right? Like you still advise people on life.
Yeah.
I might not agree with the whole Nini, but if it works, it works. So is it something you're planning to do? Like continue advising people? Because mwambia watu, fanya kile unataka kufanya jo buda.
Yeah.
Kasi hivyo tupatane place inaitwa Kajitombe.
Mimi, I cannot tell someone to do whatever they want to do, or because if you're a loser, don't do what you're doing.
Yeah.
Stop. Yeah, if you're a loser, inamaanisha unasema ati be you. If you're a loser, you don't have to be you. Don't be you if you're a loser. Hmm? Yeah. Just angalia, look at someone who is winning. Look at someone who you aspire to be like.
Yeah.
Then copy what they are doing. Yeah, there's nothing new under the sun. Just look at someone who is winning, copy paste what they are doing. Your life changes because you are copying a winner.
Okay.
If you want to lose, if you're a loser and you are saying you want to be you, you'll continue being a loser because you are a loser, now you are being a loser.
Damn. I think hapo there's no more advice to add on that.
Yeah.
Yeah, umesikia jo. Don't be a loser. Yeah, anafaa kwanza na scream hizi raya. Shtua watu kidogo hivi wagana bembeleza watu.
Shenzi.
Shenzi. But Onyango Tate, asante sana. And yeah, keep doing your thing. Mu bambikaga na vitu zako vile waga na jam na watu na poverty. They only, of course, vile huitaga poverty. The only way to stay away from poverty.
Poverty.
Then una break down. On school, I'd disagree with you in one way where yes, a university degree can be important in certain situations. Yes, so we can't just dismiss it. But people need to understand that we cannot approach school the same way our fathers approached school. Kitambo, school, that degree used to mean something. Right now it does not mean the same thing.
Yeah.
Acheki. Majuzi tulikuwa na Ian place fulani, alafu tukameet na dem fulani kwa nasema ati BA ni baba alinituma. Unajua, the degree ni baba alinituma. But yeah. So imekuwa ni episode 470. Kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia 470 tukisema iko nini.
Iko nini.